Akizungumza na ZBC amesema kwa upande wa Zanzibar hakukuwa na madhara makubwa katika makazi ya watu kutokana na tetemeko hilo kutokea eneo la chini ya bahari ambapo kiwango chake hakikufikia tsunami. Ameeleza kuwa TMA inaendelea kufuatilia mifumo ya hewa baharini na kutoa taarifa endapo kutajitokeza mwendelezo wa matetemeko katika eneo la bahari.
Fanya kazi nao watu wa jiolojia kwa karibu sana. Kwa hivyo hizi taarifa na sisi tulizipokea, tukazifanyia uchunguzi wetu sisi hapa, nini athari yake kwa kwetu sisi, kwa sababu hasa vilivyotokezea baharini. Kwa kigezo hiki kwamba hatukuona kwamba kina uwezekano kuleta athari kubwa. Kwa hivyo mamlaka imeridhika kwamba athari katika tetemeko la jana haingekuwa kubwa. Pamoja na kwamba kungewezekana kwamba kukawa na mawimbi, lakini mawimbi ambayo yatakuwa si makubwa sana, mawimbi tu ya kawaida.
Aidha, kaimu mkurugenzi huyo amewashauri wananchi linapotokea janga kama hilo kukaa katika maeneo ya wazi.
Ambacho watu tuwe na tujitahidi sana ujenzi holela, kwa sababu moja ambayo kama inatokezea na maana inaweza ikaharibu miundombinu hasa ya majumba. Sasa kama ujenzi wetu ni wa holela, haufuati utaratibu, itakuwa sasa inaweza ikaleta maafa makubwa. Na pili, kwamba inapotokezea, tunapopata taarifa hii kwamba kumetokezea tetemeko la ardhi, watu wajitahidi kukaa sehemu za wazi.
Kwa upande wa wananchi wa maeneo mbalimbali wa mji wa Zanzibar wamesema tetemeko hilo ni kadari ya Mwenyezi Mungu na kuwaomba wananchi wenzao kutotaharuki ili kuepusha madhara mengine.
Tukio la jana tumelisikia na tumeliona vile vile. Kwa hiyo ni tukio la kawaida, ni moja ya kujua kama Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo kwenye dunia hii.
Wananchi kuweza inapotokezea swala kama hili kujua namna gani wataweza kujikinga kwa faida yao na kwa faida ya nchi yetu kwa ujumla.
Nikiripoti Asma Naim, ZBC.